Na kuna azuiaye isiyo haki, lakini huingiwa na kuwa mhitaji saa yote.
And there is one who withholds what is not right, but then poverty comes to him over time.
Umezuia isiyo haki
You have withheld which is not right, which is the voice of God has instructed you, and then you are withholding that.
ambayo ni sauti ya Mungu amekuagiza, alafu wazuia, wasema inaenda wapi?
You are saying, where is it going?
Wazuia isiyo haki, utakuwa mhitaji, wataka hutaki.
You are withholding what is not right. Then you will be in need every time, whether you want it or not.
Pengine iwe ni sauti ya mwanadamu basi, lakini kama ni sauti ya Mungu alafu waizuia,
Maybe if it is the voice of a human being, but if the voice of God, and then you are withholding it, whether you want or not, you will be filled with need.
wataka hutaki, utajaa mahitaji mengi, maana Mungu hataonekana kwa njia zako, kwa biashara zako, kwa kazi zako.
Because God will never be seen in your ways, in your businesses, in your works.
Utamuomba hatafanya kazi.
You are going to pray to him and he'll never work.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakwambia ungama dhambi hii, wewe ulienda kichaka kile, shemegi shemegi, wasema hii ni aibu.
He's telling you to confess this sin. You went to that bush. Oh, my sister-in-law, my sister-in-law. You are saying this is shameful.
Wabambanya dhambi yoyote ile uungame ili mhubiri aombe, basi ataomba kweli, lakini kwa sababu umezuia iliyo haki.
So you are trying to confess some other thing so that the preacher may pray. So he is going to pray, but because you are withholding what is right, what is right is to say, I was deceived by the devil and I had an extramarital affairs with my sister-in-law.
Iliyo haki ni kusema mimi nilichengwa na shetani, nikaenda mpango wa kando na shemegi, wasema hii ni aibu.
And you are saying this is shameful.
Wazuia isiyo haki, wanena isiyo haki, basi pasa ataomba kweli hata atoke jasho, lakini hakuna kitu kitafanyika, maana umezuia iliyo haki,
So you are withholding what is not right. You are speaking what is not right. So the priest are going to pray until he sweats. But then nothing will happen here because you have withheld what is right.
hukusema iliyo kweli.
You have never spoken what is true.